Jina naitwa Nassoro Rashid Marijani, ni mwanachama wa tawi la Mwanza mjini wa Yanga African Tanzania. Nataka niseme kitu kimoja. Majina yangu ni Mwisho aka. Nataka niwaambie kitu waandishi wa habari. Siku nyingine nikiwaita kwenye tukio kama hili, jina langu rasmi litaitwa ni msemaji kanda ya Ziwa wa wananchi. Sasa basi, hawa ndugu zetu wamekuwa ongea kitu kimoja. Kwanza kabisa nataka niupongeze uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwa hatua walizozifikia. Kwa kweli wametufanya tuwe na furaha na tuweze kuvimba mtaani. Huo ni ukweli usiopingika. Cha kwanza kabisa, pongezi zote zimwendee Engineer Hersi Said kwa ajili ya jitihada anazozifanya kutuletea wachezaji wenye quality ambazo wenyewe waandishi wa habari mnazishuhudia sasa. Performance yetu imekuwaje? Nadhani baada ya hapo niwashukuru benchi la ufundi kwa kututengenezea kikosi ambacho hakina tofauti kubwa sana, anayetoka na anaanza. Sisi hatuna kikosi cha kwanza na cha pili. Squad nzima ile ya Dar es Salaam Young Africans wote wana deserve kucheza kikosi cha kwanza. Na hii ndio siri ya mafanikio ambayo hata nyinyi waandishi wa habari tumeona hapana. Hebu tuletee ndugu zetu waje waone furaha gani tuliyopo nayo kwa ajili ya uwekezaji uliofanywa pale Dar es Salaam Young Africans. Lakini kitu kingine nilikuwa nataka nizungumzie swala moja. Ndugu zetu hizi robo wanazoziuliza sisi hatuna haja nazo. Focus yetu kubwa ni kwenye mchezo wa tarehe 10 dhidi ya Marumo Gallants kutoka South Africa kwa ajili ya kufuzu hatua ya kuelekea fainali. Nataka niseme kitu kimoja. Fainali tunacheza, na sio fainali kaka. Ubingwa unakuja ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza, na nyinyi nyote waandishi wa habari ndio mtakuwa mashuhuda wa tukio hili na kuripoti habari hii kwa ukubwa kama mlivyoweza kuja kutupa support leo katika tukio letu. Sasa hii habari baada ya kuja ubingwa huu, naweza tufanya kitu kikubwa sana baada ya kuchukua ubingwa wetu, na sina shaka na hilo ndugu mwandishi.
Sawa, kwa hizi sherehe zinavyowakutanisha hivi, nyinyi kama mashabiki wa Yanga mnazichukuliaje?
Sherehe imekuwa ni sehemu moja ya kufurahia, japo mwingine anaweza kuwa anafurahia huku anaumia. Ukweli usiopingika. Ndugu zetu hatuwezi kuwabagua, lakini pia sherehe bila adui yako haiwezi kaitwa sherehe. Na hata haya mafanikio tulionayo, nataka niwapongeze, chachu wameleta wao. Nadhani uwekezaji waliokuwa nao na ubora waliokuwa nao ndani ya misimu minne, licha ya kushindwa kufanya vizuri katika michuano yao ya kimataifa, basi ulitupa mwanga fulani ambao sisi tukaanza taratibu na leo tumefanya vitu vikubwa tofauti na wao. Kwa wao wana kujifunza kwamba je, misimu minne yote ambayo imecheza robo finali Champions League tatu, shirikisho moja, wapi walifeli? Waje Dar es Salaam Young Africans tuweze kuelekeza kwamba hivi ukitaka kufanya kitu kizuri pita hapa, fanya hiki, fanya hiki. Mpira kaka sio maneno. Mpira ni uwekezaji na kusajili benchi la fundi nzuri, uwe na wachezaji wenye quality nzuri, ndipo utakapoweza kukamilisha malengo yako yote uliyojiwekea. Hawa wachezaji mara wa mikopo, mara shiriki na sawadogo wali mabustani, hapana. Hawatovuka hatua hiyo. Kwa mimi nataka niwashauri kitu kimoja hivi, wajitahidi kuiunga klabu yao mkono kama wanavyotoa sisi Yanga Afrika. Leo hili tukio sidhani ndugu waandishi mnaweza mkasema labda ni sehemu gani limefanyika, lakini sisi pekee tumeamua kuwakopesha hao mabwana kwamba si mnaweza sisi, utajua wenyewe iwe nusu ya shirikisho Champions League ni lini maneno ya mwisho kuingia. Lakini pia je, mnaweza mkafanya kitu kama hiki? Ili jambo sio dogo. Kwa hiyo tunatarajia na wao waje watuonyeshe, lakini sasa sijui ni lini. Ni lini sasa mtavuka? Nyinyi mnaweza taratibu mtani. Sehemu pekee wanaweza wakaingia nusu finali hao. Ni nusu kaputi peke yake. Na nusu finali wanaotuambia walishawahi kuingia wa jamaa mabwana. Kuna kombe kama mlifuatilia, walianzisha. Walialika TP Mazembe, Al Hilal kutoka Sudani na wao. Kweli kabisa nusu finali tunajua walicheza. Na yenyewe ilikuwa ni michuano ya kimataifa upande wao. Lakini sio akafu. Kaka, nusu ya kafu hapana.
Sasa achukua muda mdogo sana, ushaongea sana. Tujibu.